Palikuwa na ugomvi uliokuwa hauna sababu kubwa ya kuoa ndugu kwa ndugu. Anakuja huko ujue huku kuua asli kumetokana na Qabil. Nabii Adam alayhi salatu wassalam alipata kizazi cha pacha pacha. Nikifika hapa usema siwezi nikasema pacha ngapi, kwa sababu zina khilafu ya wanazuoni na haina haja watu kuwatia katika khilafu za wanazuoni. Anayetaka atakwenda pekura mwenyewe, atajua mimi nitafuata hapa. Alikuwa akizaa mwanamke mwanamume, kifo kinatoka huko kuua na ovyo ovyo. Mwanamke mwanamume, mwanamke mwanamume, mwanamke mwanamume. Mimba ngapi? Nasema sizitaji, ukizitafuta utazikuta, zina khilafu ya wanazuoni. Ikawa kuozeshwa kwao, hii ni sahihi. Huyu mwanamume wa huku aowe mwanamke wa huku, japo baba mmoja mama mmoja. Kwa zama hizo kumuoa yule yule waliotoka katika pacha moja ni haramu. Kwa hivyo haramu wa ndoa umekuja toka kwa watoto wa Nabii Adam. Ikatokea mimba ya Habil na Qabil, maarufu kisa. Ikawa ndugu wa Habil mwanamke aolewe na Qabil na ndugu wa Qabil aolewe na Habil. Hiyo ndio sahihi. Adam akawashauri hivyo wanawe waoe. Habil akakubali, Qabil akakataa, kwa sababu anasema ndugu yangu mzuri hawezi akanipa ndugu mbaya. Vitabu vinasema hivyo, eh? Mimi nanukuu tu. Ye ndugu yangu mzuri siwezi nikampa. Kila mmoja aoe ndugu yake mwenyewe, na hiyo ni haramu. Adam akawa taabani, akamwonya Qabil, hakuonyeka, akamtisha kidogo, hakutishika. Ndio nasema kitabu kinavyosema. Ikabidi Adam akapewa amri, waambie watoe taqarruban ila Allah. Tukija chanzo cha kifo kiko huko, wajikurubishe kwa Allah. Habil alikuwa anachunga kondoo, Qabil alikuwa analima ngano, nafaka. Watoe taqarruban ila Allah, itakayokubalika taqarruban hiyo ndiye ataoa huyo mtoto anaambiwa mzuri, kwa maana ndugu yake Qabil. Akawaambia Adam, Habil uchague kondoo ukatoe sadaka, na Qabil uchague ngano ukatoe sadaka. Ngano itakayoondoshwa, kondoo atakayeondoshwa, ndiyo Allah kataka hivyo. Katika vitabu baadhi wanasema itakayochomwa moto, lakini riwaya hii wanazuoni wameikanusha, hawakuitia nguvu. Habil akachagua kondoo mzuri, kisa tunakijua. Qabil akachagua ngano mbovu, wakapeleka katika uwanja wa sadaka. Sadaka ya Habil ikakubalika. Ndio katika aya tutazikuta katika Suratul Maida, watlu alayhim nabaa ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala faasbaha min al-khasirin faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi Liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin. Min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a ila akhir al-aya. Kisa hasa ni hicho, lakini kwa kukufahamisheni kwa haraka tuje hapa. Qabil akatoa kondoo ngano mbovu sababu alikuwa mkulima. Habil akachagua kondoo mzuri. Kondoo wa Habil akakubaliwa. Baadhi ya vitabu vinasema sadaka itakayochomwa moto, lakini hapa kondoo wa Habil hakuchomwa moto, kapandishwa juu. Naye ndiyo alokuja kombolewa katika riwaya sahiha Ismail alayhi salatu wassalam, wakati alipotaka kuchinjwa na baba yake. Nabii Adam akamwambia, sasa wewe ndio kushashindwa, ndugu yako atamuoa Habil. Hata hivyo akamfanyia njama mpaka akamuua. Kifo cha mwanzo cha kudhulumiwa ni Habil kuuawa katika mkono wa Kabil. Kondoo yule akapandishwa juu. Ndiyo Nabii Ibrahim alipoota anachinja, anataka kumchinja mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Mwisho wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa kwa kichinjwa kilichokuwa kizuri kabisa. Nani? Kondoo alomtoa Habil. Tafsiri nyingi zinasema hivyo. Basi tushaona bila kuzifasiri hizi aya, lakini kwa utamu zaidi, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, wasomee Muhammad habari ya kuuana uana ovyo hivi, habari ya watoto wawili wa Nabii Adam kwa kweli. Idh qarraba qurbana, wakati walipotoa sadaqa taqarruban ila Allah, fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya mmoja wao ikakataliwa ya mwingine. Kwa maana kondoo wa Habil akanyanyuliwa, sadaqa au taqarruban ya Qabil ikaachwa pale pale, ndo fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Hapa akamwambia qala la aqtulannaka, nitakuua, lakini ndugu yangu humuoi. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, e mwenzangu we, hakika Mwenyezi Mungu anawatakabalia wale wacha Mungu. Mbona roho yako hivyo mwenzangu? La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, kama wewe utanyoosha mkono wako kuniua mimi, mimi wangu sitaunyoosha kukuua wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Maneno ya Habil, lakini maneno ya Allah. Namuogopa Mwenyezi Mungu. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, mimi nataka ubebe uchukue dhambi za ubaya wako na dhambi za kuniua mimi, ujue hayo. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmi fatakuna min ashabin nar, mbona utakuwa mtu wa motoni mwenzangu? Wadhalika jazaa'u dhalimin, la hiyo ndo malipo ya madhalim. Bado hakuonyeka Qabil. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhi. Tawa'at wanasema ay zayyanat, ilimshawishi nafsi yake kumua mwenziwe. Fakatala, akamua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa waliokhasirika.
Hajui ya muhifadhi vipi maskini. Allah anasema fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardh, akapeleka Mwenyezi Mungu kunguru. Kunguru, lugha mbili, wengine wasema kunguru, wengine kunguu, yote sawa sawa. Wakapigana, mmoja akamuua mwenziwe, akachimba. Ndio fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardh biminqarihi, mpaka alipopata shimo akamkokota. Kabila anatoa macho tu, liyuriyahu, ili amuoneshe kaifa yuwari sawata akhi, vipi ataihifadhi maiti ya ndugu yake. Atalipozika yule kunguru, qala ya wailata, ole wangu, kumbe ni hasara. Ajastu an akuna mithla hadha alghurabi fauwari sawata akhi, hivyo nimeshindwa kuwa kama huyu kunguru nikaweza kuhifadhi maiti ya mwenzangu. Fa asbaha minan nadimin. Nadama hapa sio majuto. Wanasema fasir, lau ingekuwa kajuta kwa nini kamuua, ingelikuwa ni tauba, lakini minan nadimin, kushindwa na huyu kunguru, basi hivyo kunguru kanishinda mie. Ndo min ajli dhalik, kwa sababu hiyo ya kuuana ovyo ovyo, katabna ala bani Israil, tumewaandikia wana Israili, kwa sababu wao ndo wanaoana, wanatuua bure kule. Mayahudi wanatuua bure, tumewaandikia wakuwa si kazi kwao. Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia, atakayeiua nafsi bila hiyo nafsi ina sababu ya kuuawa, basi ajue jarima lake kama kaua watu wote. Waman ahyaha, na atakayesababisha, yeye ni sababu, mhuishaji na mfushaji ni Allah, sote tunajua hivyo. Fakaannama ahya an-nasa, hiyo ndio sababu ya kuuawa. Katika Suratul Maida tukifika, kama tuko hai, wakifika wenzangu watakuja pita humu na mpita mimi. Sasa hapa tunaambiwa sisi, wama kana limuminin, haikuwa kwa Muislamu an yaktula mu'minan, kuiua nafsi ya Muislamu mwenziwe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha iltaqa almusliman bisayfayhima falqatil walmaqtulu fi nnar, wakikutana Waislamu wawili kwa panga zao, wakati huo ilikuwa kupigana kwa panga, tasema sasa kwa silaha zao, falqatil walmaqtulu fi nnar, atakayeua na atakayeuliwa wote motoni. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hadha alqatil, huyo aloua anastahiki kwenda motoni, hakuna tatizo, ili tunalifahamu. Fama balu almaqtul, vipi huyo alouawa? Akamwambia, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, kwani na yeye alikuwa anamchunga huyo, anamvizia ampate, kazidiwa yeye tu. Kwa hivyo kupigana ovyo ovyo, kuuana ni haramu kabisa, na hizi aya zinatuwekea sawa hivyo. Tuendelee. Wama kana limuminin, haikuwa muislamu an yaktula mu'minan, kumuua muislamu mwenziwe, illa khata'an, illa itokezee kimakosa. Waman qatala mu'minan khata'an, na yule atakayemuua muislamu mwenziwe kimakosa, hapo ameshabihisha kama mko katika kulinda au kuwinda wanyama paa kule na wengine maporini, ikawa mwenzio kainama, ukafikiri yule ndio paa yule, ukampiga kuja kwenda kumbe fulani, hiyo imekuwa kimakosa. Wengine wanasema Mungu atustiri katika barabarani, hukusudia kumuua, umempiga busa kafariki, ile inachukuliwa ni khataan. Nini matokeo yake? Hapa tutaona matokeo yake mazito. Waman qatala mu'minan khata'an, atakayemuua Muislamu kimakosa kwa njia yoyote ile, basi kutubia kwake Fatahriru raqabatin mu'minatin, atoe huru mtumwa. Kwa zama hizo kulikuwa na watumwa, sasa hivi tutasema hakuna. Kwa hivi hii bado itasomwa na hukumu bado ipo pale pale. Kama hakuna, ikiwa uko mbele watakuwa je? Sijui. Fatahriru raqabati mu'minati, atoe huru mtumwa. Wadiyatun musallamatun ila ahli, na dia ipelekwe kwa watu wa yule aliouawa. Hiyo dia sasa, nisikizeni vizuri hapa. Dia ni nini? Ni kujikomboa wewe kwa yule uliomuua. Na nafsi ya mtu ina ngamia 100. Hii nafsi yangu, hiyo yako, hiyo yako, hiyo yako, hata kama mtoto mdogo, uzito wake wa dia ni thamani ya ngamia 100. Mimi sijui thamani ya ngamia sasa hivi, lakini afika milioni 3. Ng'ombe milioni 2 sasa hivi, sikwambii ngamia 300,000, milioni 300, milioni 400 ndo dia ya Muislamu tunazo, kwa maana hakuna kuuana ovyo ovyo. Huyu khataan, je, kusudi tutaikuta baadaye. Kwa nini ikawa ngamia 100? Ndio nikasema nisikilizeni kama nilivyokuta katika upekuzi. Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko zamani ilikuwa dia ngamia 10. Dia ni ngamia 10, vitabu vilivyotangulia. Lakini dia ya Mtume Muhammad inatokana na baba yake Abdullah. Katika tarikh inatokana na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Abdullah ilikuwaje? Babu yake kwa utukufu wa Quraish, palikuwa na upinzani wa kukarabati Al-Kaaba na kusafisha safisha Al-Kaaba, kila kabila linataka. Akaika nadhiri hii, lakini nadhiri sio nzuri. Pindipo nitafanikiwa mimi nitachinja mwanangu mmoja mwanamme. Akafanikiwa Bwana Abdul Muttalib kufanya lile alilokuwa ameliwekea nadhiri, ikabidi atoe mwanawe mmoja amchinje, ndivyo alivyoweka nadhiri. Pakatafutwa na kura zikapigwa, ikamwangukia Abdallah ndo akuchinjwa. Kisa kirefu, Abdallah achinjwe, inasemekana upande wa kukeni, yeye kuumeni, ukasema mtoto hachinjwi, wanaochinjwa ngamia, tuko tayari kumkomboa kwa kiasi chochote, lakini Abdallah asichinjwe. Wakaenda kwa wajuzi, wakaambia waambieni watie ngamia 100, alafu watizame, wapige kura, sijui ilikuwa inapigwa vipi hiyo kura, itaangukia wapi? Wakaekwa ngamia 10, ipigwa kura, Abdallah achinjwe. Wakarudi tena, kaambia nyie tieni ngamia 10 10 tu, mpaka itakuwa nani achinjwe, mpaka watachinjwa ngamia. Wakati ya 20, wakati ya 30, wakati ya 40, wakati ya 50, wakati ya 60, wakati ya 70, wakati ya 80, 10 10 tu, mpaka walipofika 90. Allah bado hajataka achinjwe ngamia, wachinjwe Abdallah, mpaka walipofika 100. Hii ndio hukumu yetu. Ikageuka ikawa kwa ngamia, wakachinjwa ngamia 100, akaokoka Abdallah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana ibni dhabihaini, ana ibni dhabihaini, mimi Mtume Muhammad ni kizawa cha wachinjwa wawili, waliotaka kuchinjwa wawili wakafidiwa. Nani? Abdallah na Ismail, kwa sababu ndani ya ukoo wa Nabii Ismail ndiyo katoka Abdallah.
Na ndani ya katika Abdallah ndio akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, Ismail alitaka kuchinjwa na baba yake kwa ndoto alioteshwa na Mwenyezi Mungu, inni ara fil manami anni adhbauka fanzur madha tara, nimeona na kuchinja, unaonaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, fanya ulivyoambiwa, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu liljabin wa nadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Tayari tukamgeuzia tukamleta yule kondoo. Kwa hivyo Ismail kachinjwa kwa kondoo, dhabhu wa kwanza, na Abdallah kachinjwa kwa ngamia, dhabhu wa pili. Ndio Mtume akasema ana ibni dhabihaini, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili. Hapa anasema fatahriru raqabati mu'minatin waliyatun musallamatun ila ahli, na apeleke dia ipelekwe kwa watu walouliwa mtu wao. Khata hiyo, illa ila ahli illa an yasaddaqu, illa watakapotoa sadaqa, yani watakaposamehe. Sababu tunajua na si kusudi, basi utaweza kuambiwa lakini ana watoto wadogo huyu, basi angalau ulete milioni 20. He, wamenikomoa. Ulikuwa utoe milioni 400 ndo dia yake, 400 milioni. Kwa hivyo ila watakapotoa sadaka, wakisamehe yote, au wakikwambia basi lete kidogo kwa hawa watoto na wao wapate, usifanye kelele. Allah kaandika hivyo, illa an yasaddaqu, isipokuwa watakapotoa sadaqa au watakaposamehe. Fa in kana, kama itakuwa min qaumin aduwwin lakum, yule mliomuua Muislamu lakini wazazi wake ni adui zenu, kwa maana washirikina. Mumemuua Muislamu lakini wazazi wake washirikina, ndio inkana fa inkana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa ni adui kwenu, wa huwa mu'minun, na huyo mliomuua ni Muislamu lakini wazazi wake wote washirikina, kwa maana makafiri, mtafanya nini? Fatahriru raqabati mu'minati, ni kutoa huru mtumwa. Kanyamaza kimya, hamna dia itopelekwa kule, kwa sababu wazazi wake si Waislamu. Wa in kana, na kama itakuwa min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, baina yenu na nyinyi pana ahadi ya kuto kupigana, makafiri lakini wamekuja jisalimisha kwenu, wamekuja jiegemeza kwenu, hawataki vita na nyinyi. Ndio min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, watu ambao baina yenu na nyinyi pana ahadi ya kutokupigana. Basi mkimuua mtu wao huyu mithaq na bainakum wa bainahum mithaq, fafidiyatun fadiyatun musallamatun ila ahli. Hawa madhali pana ahadi ya kutopigana, mtapelekea dia kama yule wa mwanzo. Ila ahli wa tahriru raqabati, na mtoe huru mtumwa mu'minatin, aliokuwa Muislamu, kama hakuna mtumwa basi. Faman lam yajid, asiyepata milioni hizo 400 si rahisi kuzipata, na kushakwenda kwa wenyewe weshakusamehe, basi panataka toba. Wewe uliofanya hivyo utubie kwa Allah. Sasa kutubia kwake ni hii, wa faman lam yajid, asiyepata hayo, fasiyamu, afunge shahraini, miezi miwili, mutatabiaini. Ehu mmoja tunaukokota, inshallah tumaliza salama inshallah. Ni miezi miwili mfululizo, mutatabiaini, kwa kufanana, ila usije ukafanya ujanja ukaiweka Ramadhani katikati. Usije ukafanya ujanja hapa eh? Umefanya kosa hilo, unasubiri Rajabu, nafunga Shaabani na Ramadhani. Ramadhani ni ya Allah, si adabu hii. Imesomwa aya kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii si adabu. Wewe unapewa adabu, funga Rajabu, Shabani, Ramadhani. Sio ukafunga Ramadhani mfunguo mosi, Tayari Ramadhani na mfungo mosi. Ila pakiwa pana Idi. Ikiwa pana Idi ni haramu kufunga katika siku ya Idi. Hapo tu ndo utakuwa hutokuwa mutatabi'ain. Lakini funga mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9 Rajabu, Shabani, Ramadhani, kula Idi tu unganisha na Shawwal. Ukiweka kati huu mwezi wa Ramadhani itabidi ufunge miezi mitatu, mmoja wa Allah, miwili ya adhabu. Fasiyamu shahrain mutatabi'ain taubatan min Allah, hii ni toba inayotokana kwa Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hukumu. Waman yaktul mu'minan mutaammidan, na atakayemuua Muislamu mwenziwe kusudi, ugomvi wenu wote isifike kuuana, umemuua kusudi, fajazauhu jahannam, huyu malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atakao tena kusamehewa kwa Allah hiari yake huko, lakini aya inasema hivyo, khalidan fiha, huyu ataingia milele. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na amemghadhibikia Mwenyezi Mungu juu yake, wa la'nahu, na amemlani mtu huyo, wa adda lahum adhaban adhima, na amemwandalia adhabu iliyokuwa nzito kubwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha darabtum, kama mtapiga miguu, kama mtapiga, ay safartum, kama mtakuwa katika safari, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fatabayanu, mkipigana basi thibitisheni kwanza wale mnaowapiga sio hawamu Waislamu. Ndio fatabayanu, ay fatathabbatu, huyo mnompiga hamna Muislamu. Wala taqulu, wala msiseme, liman alqa ilaykum salama, yule anaokutoleeni salamu, lasta mu'minan, we kwa sababu umeona upanga huu we si Muislamu ukamua. Madhali kesha slimu kesha toa ashhadu an la ilaha illa Allah, huyo huwezi ukamwaga damu yake. Ni haramu kumwaga damu ya Muislamu. Kwa hivyo thibitisheni kwanza mnakwenda kumpiga nani. Ikiwa atatoa shahada basi huyo usipigwe. Ndio fatabayanu, wala taqulu, wala msiseme, liman alqa ilaykum salama, atakayekukuwekeeni kwenu nyinyi amani, lasta mu'minan, wewe umeogopa huu panga tu ndio unatoa salamu. Mwacheni. Tabtaghuna ardha alhayati dunya, mnatafuta mapato ya kilimwengu tu, kwa sababu ngawira. Haya, tabtaghuna ardha ni mapato, unaweza kusema ngawira, alhayati dunya, za ulimwenguni. Fa inda Allahi, hakika kwa Mwenyezi Mungu, maghanimu kathira, kuna ngawira nyingi. Kwa hivyo musije mkauana bure bure. Kadhalika ndo kama hivi, kuntum min qablu, na nyie mlikuwa si Waislamu tokea hapo mwanzo, kabla mlikuwa si Waislamu. Famanna Allahu alaikum, akakupeni ihsani Mwenyezi Mungu juu yenu. Manna hapa ni ihsani, imani, mukao Waislamu. Manna, neno manna ni kufanya ihsani Allah, kutupa imani Allah. Manna asli yake ni kusumbulia. Ili neno manna ni kusumbulia. Wale wanaotoa mali zao fi walladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Mannan wala adha. Wale wanaotoa mali zao, sura nyingine hii, Suratul Baqara, wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu kisha wasifatishie kusumbulia. Asili yake ni manna, kusumbulia, ndio tafsiri iliyokuwa sahihi. Je, Mwenyezi Mungu anasumbulia? Aa.
Mwenyezi Mungu anatoa ihsani. Manna, wanasema wafasiri waliojitahidi, inakwenda kwa watu watatu au kwa watatu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtume na kwa wazee. Mzee hakusumbulii. Mzee kule kukupa chakula, akakusomesha, ukawa na madigirii, anaweza kukwambia mie ndo nilokufikisha hapo hivyo, usinisumbulie we mzee. Hakusumbulii, ana haki ya kukwambia hivyo. Lakini kwa yoyote mwingine ni sumbulizo. Likitoka kwa Allah ni ihsanu, ikitoka kwa mtume ni ihsanu, ikitoka kwa mzee ni ihsanu. Lakini ikitoka kwangu mimi na mimi na wewe ni kukusumbulia. Hiyo kanzu nimekupa mie hiyo, sikukupa hiyo kanzu hiyo. Utanivulia unipe mwenyewe kwa sababu nakusumbulia. Kwa wazee sikusumbulia, wache mzee akugombe mpaka atosheke, haja kusumbulia. Ni kweli Mtume akisema, kwani sio mimi nilokuleteni amani hapa watu wa Madina, mlikuwa mnapigana ovyo ovyo, hakuwasimbulia, amewapa ihsani kwao. Na Mwenyezi Mungu anatoa ihsani kwa waja. Hata Musa alayhi salatu wasalam wakati alipopewa utume katumia neno hili Mwenyezi Mungu, walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni waltusna ala ayni idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan thumma ji'ta ala qadari ya Musa. Ni ihsani ya Allah kwa Musa. Kwa hivyo na hapa imetumia manna. Wewe ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, idha darabtum fi sabilillahi, wakati mnapopigana, mnapotoka kwenda katika njia ya Allah, msipige ovyo ovyo. Fatathabbatu, thibitisheni. Fatabayanu, hapa fatabayanu tafsiri fatathabbatu, thibitisheni mnaotaka kuwavamia, kama ni Waislamu wenzenu. Fatabayanu, basi bainisheni nyinyi mnatoka kufia. Wala taqulu, wala mseseme, liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina, msimwambie anaokutoleeni salamu wewe si Muislamu, wewe umetuogopa sisi ndio maana unajidai Uislamu. Msimpige. Kwa nini? Turiduna, basi mnataka lasta mu'minan tabtaghuna aradha alhayati dunya, mnataka maisha ya kilimwengu mupate ngawira za hivi hivi tu. Fa inda Allahi maghanima kathira, maghanimu kathira, kwa Mwenyezi Mungu kuna ngawira nyingi. Kadhalika ndio kama hivi, kuntum min qablu, mlikuwa nyie kabla ya Uislamu mlikuwa kama wao makafiri. Famanna Allahu alaikum, akakufanyeni ihsani Mwenyezi Mungu ya kukupeni imani. Fatabayanu, basi mkipiga mujue nani mnampiga. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana bima ta'maluna khabira, amekuwa kwa mnaoyafanya anayajua. La yastawi alqaiduna, hawawi sawa wale waliobakia tu Madina. Kuna wengine wanatoa udhuru wa ovyo ovyo, tutaikuta katika surati Tauba. Vikiwa vita basi wanakwenda kutoa udhuru udhuru tu uliokuwa hauna maana, wakabaki nyuma wasende kwenye vita vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akawaambia, la yastawi, hawi sawa, hawawi sawa, alqaiduna min almu'minin, wale waliobakia nyuma katika Waislamu wasiende vitani. Vita vingi, vita vya Uhud, vita vya Khandaki, vita vya Badri, vita vya Hunaini, vita walikuwa wanakwenda kutoa udhuru. Allah anasema waliokwenda na wasiokwenda hawawi sawa. La yastawi alqaidun, Hawawi sawa wenye kubaki nyuma, minal mu'minina, katika Uislamu, ghairu ulil dharari, waliokuwa hawana sababu, hawana madhara, hawana shida, ila tu wanataka kukimbia vita. Walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim, hawawi sawa na wale waliopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Faddala Allahu, amewafanya bora Mwenyezi Mungu, amewafadhilisha Mwenyezi Mungu. Nani? Almujahidina biamwalihim wa anfusihim, waliopigana kwa mali zao na nafsi zao, amewaweka bora. Alal qaidin, na wale waliokuwa wamebaki nyuma. Amepa nini? Ajran adhima, malipo yaliokuwa makubwa. Malipo yenyewe darajatin minhu, cheo juu ya cheo, wa maghfiratan, na amewapa msamaha, wa rahmatan, na amewapa rehma, yani ni pepo, zote ni pepo. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu amekuwa mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Innal ladhina, hakika wale ambao tawaffahumul malaikatu, wanaofishwa na malaika, dhalimi anfusihim, hali ya kujidhulumu nafsi zao, hawakwenda vitani, hawana sababu. Wakiulizwa, qalu, wataulizwa watasema, dhalimi anfusihim qalu fima kuntum, mlikuwa na nini, mna sababu gani? Qalu, watasema mustadhafina fil ardh, tulikuwa tunanyongeshwa katika ardhi, hatuna uwezo wa kupigana. Qalu, watasema alam takum ardhullahi wasi'a, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa ina nafasi? Fatuhajiru fiha, mkaondoka katika hiyo ardhi iliyokuwa mmenyongeshwa. Kwa maana kama mahala huna wasaa wa kufanya dini na ukapata mahala pa kufanya dini, basi unaambiwa uhame kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sasa hivi haitoitwa hijra. Wakati ule Mtume ilikuwa ni hijra. Mtume kaifunga hijra, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna kuhama tena kwa ile malipo ya hijra. Lakini mahala kama huna uhuru wa kufanya dini na unapo mahala pa kwenda una uhuru wa kufanya dini, fanya njia wende. Ndo aya hii wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi kwa petu hapa amani ipo, imani ipo na kila kitu kipo, hujazuiwa kufanya dini yako. Kwa hivyo itakuwa kama haituhusu wewe, inawahusu wale wanaokuwa wamenyongeshwa. Wakati ule kunna mustadhafina fil ardh, tulikuwa sisi tumenyongeshwa katika ardhi, tunadhalilishwa katika ardhi. Wataulizwa, qalu, watasema alam takun, hawa ni malaika wanawajibu, alam takun ardhullahi wasi'atan, kwani haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ina nafasi? Fatuhajiru fiha, mkaweza kuhama katika ardhi hiyo mkenda ardhi ya usalama. Famawakum faulaika mawahum jahannam, hao makazi yao ni katika moto wa Jahannam. Wasaat masira, na mabaya mafikio au marejeo. Illa almustadhafina min arrijal, illa wale waliokuwa wamenyongeshwa katika wanaume. Ni kweli wamenyongeshwa, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto wadogo. La yastati'una hilatan, hawana njia ya kuweza kuondoka, hawajui njia ya kutoroka, hawa wamesamehewa. Lakini waliokuwa na uwezo hawajapata msamaha katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa almustadhafina, illa wale walionyongeshwa, minarijali, katika wanaume kwa utu uzima, hawana njia, hawana cha kutokea. Wanisai, na wanawake, walwildan, na watoto wadogo. La yastati'una hilatan, hawana hila. Hila hii ni neno la Kiarabu, yani hawana mbinu ya kuondokea. Hawa wamesamehewa. Wala yahtaduna sabila, wala hawaongozei njia, hawana njia ya kufata mpaka wakaongoka. Hawa wamesamehewa.
Waman yuhajir, na yule atakayehama, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, yajidu fil ardi muraghaman, atapata katika ardhi muraghaman, yani misaada mingi. Waman yuhajir fi sabilillahi, waman yuhajir fi sabilillahi yajidu fil ardi muraghaman kathira, atapata msaada mkubwa njiani njiani humo, atakuta watu wataweza kumsaidia katika zama za Mtume, lakini sallallahu alaihi wasallam, hiyo ilikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeruka. Faulaika, watu hao, asallahu, huenda Mwenyezi Mungu anyafua anhum, akawasamehe. Huenda ana khiari yake Allah. Aya hii nilikuwa nishairuka kwa sababu ni mstari mmoja tu, nimerukia jicho langu, nimepiga mstari wa pili hapa. Wanisai walwildani la yastati'una hilatan, hawana njia ya kuweza kuondoka, wala yahtaduna sabila, wala hawawezi wakaongozea njia ya kwenda huko kulikokuwa na usalama kwao, wasidhoofishwe. Faulaika, hao, asa, huenda Allahu, kwa Mwenyezi Mungu, anyafua anhum, akawasamehe. Wa kana Allahu, kwani amekuwa Mwenyezi Mungu afuwan ghafura, ni mwenye kusamehe na mwenye kufuta madhambi. Lakini waman yuhajir fi sabilillahi, na atakayehama katika njia ya Mwenyezi Mungu, yajidu fil ardi muraghaman kathira, atakuta katika ardhi msaada mkubwa, yaani atakuta na watu watamsaidia pale kasimama, pale kapata chochote, na kundi jengine litamfata. Ndo muraghaman kathira, hatohama peke yake huyo. Na ilikuwa hivyo, unaweza kuondoka Maka peke yako, mule njiani ukakuta na wawili, ukakuta na watatu, ukakuta na wanne, umeondoka wawili watatu, ukafika Madina mko 10. Ndo muraghaman kathira, utapata msaada mkubwa huko. Wasaatan, na wasaa wa maisha. Waman yakhruju min baitihi, atakayetoka nyumbani mwake. Hii ilikuwa katika zama za Mtume, lakini mpaka leo ile sio hijra ya Mtume tu. Waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah, na yule atakayetoka nyumbani kwake hali ya kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na kwa ajili anamfata Mtume huko aliko, katoka katika njia hiyo. Thumma yudrikuhu almautu, kisha yakamfika mauti njiani, hakufika kule kwa Mtume. Na wako waliokuwa wamefikwa hivyo zama za hijra. Faqad waqa ajruhu ala Allah, hakika mtu huyo imeanguka malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana atalipwa kule kuhama kwake, kwa sababu innamal a'malu binniyat, hakika amali zinategemea nia. Hapa nitaruku, kuna wengine walohama katika Mtume lakini hawakwenda kumfata Mtume, wamehama kwa sababu ya mwanamke tu, kahamia Madina na kwenda mfata nikamuoe kule kule. Hiyo ndio nia yake sana. Ndio maana Mtume akasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kenda kuoa itakuwa hijra yake ya kuoa huyo, si kwa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafata mke, kapata mke, na alikuwa Muislamu, lakini amefuata wanawake tu kwa kwenda kuoa. Mtume akaeka wazi, nia ndio inaolipwa, ile nia yako. Innamal a'malu binniyat, hakika amali zinategemea nia. Akaongeza wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu kile alichonuilia ndo anacholipwa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule alohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, malipo yake fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, atalipwa hijra yake ya Mwenyezi Mungu na mtume. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha, kwa sababu ya matatizo tu kakimbia huko Maka au kufuata mwanamke, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, malipo yake kile alichokihamia ndio anachokwenda kulipwa. Na hapa ndo hivyo hivyo, waman yakhruj, na atakayetoka Min baitihi, katika nyumba yake, muhajiran ila Allahi, hali ya kuwa anahama kwa ajili ya Allah wa rasulihi, na anamfata mtume kule Madina. Thumma yudrikuhu almaut, kisha yakamfika mauti, hajafika kule Madina. Faqad waqa ajruhu ala Allah, malipo yake yameanguka kwa Mwenyezi Mungu, ataandikiwa nia yake kwamba amehama huyu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehema. Wa idha darabtum fil ardi, na wakati mnapopiga miguu katika ardhi. Dharaba ni kupiga, ay safartum, wakati mnaposafiri katika ardhi. Falaisa alaikum junahun, hakuna ubaya kwenu, an taksuru minas salati, kupunguza sala rubaiya. Hizi unapunguza sala rubaiya, utasali mbili mbili, ni ruhusa hiyo kaitoa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa wakati wa vita na nini, lakini bado haikufutwa mpaka sasa hivi. Inategemea tena wanazuoni wametokea masafa kadha mpaka masafa kadha, itakuwa masafa tu kasri wa jamu, unaweza ukakusanya na unaweza ukapunguza. Kwa hivyo kumbe imo ndani ya Qur'ani, wa idha darabtum fil ardi, na wakati mnaposafiri katika ardhi, mnapopiga miguu katika ardhi. Darabtum ni kupiga, lakini hasa ni kusafiri. Falaisa alaikum junahun, hamna ubaya kwenu, si vibaya, an taksuru minas salati, kupunguza sala za rakaa nne, ukasali rakaa mbili ama mbili na magharibi ya tatu, hizo utasali kama kawaida. Kwa hivyo hapa adhuhuri, la asiri na isha unaweza ukazipunguza ukasali rakaa mbili, wala huna dhambi. Falaisa alaikum junahun, hamna juu yenu ubaya au dhambi, an taksuru minas salati, kuweza kupunguza sala za rakaa nne. In khiftum, ingawa imekuja kwa sharti, lakini imeachiliwa mpaka leo. In khiftum, kama mtaogopea, an yaftinakum alladhina kafaru, kukutieni matatizo wale makafiri, kukutieni fitna wale makafiri, basi punguzeni, umalize kusali uende zako. Innal kafirin, hakika wale makafiri, kanu, wamekuwa wao, lakum, kwenu nyinyi, aduwa mubina, adui walio wazi kabisa. Aduwa mubina, adui walio wazi kabisa. Kwa hivyo chukueni hadhari. Wa idha kunta fihim, hiyo ni sala ya hofu. Sala ya hofu. Hofu yani sala mna hofu msije mkavamiwa. Hii bado haijafutwa. Mtasali vipi? Hasa kwa wale wanajeshi, wale wanaokwenda jihadi na makafiri wanawavizia vizia. Hii inaitwa sala ya vita kwa wanaogopa kuvamiwa. Anaambiwa Mtume, Mtume hayupo. Sasa tunaambiwa sisi vipi tusali? Wa idha kunta fihim, na wewe Muhammad wakati utakuwa pamoja nao katika huo msafara, fa aqamta lahumus salata, ukawasimamishia sala, ikiwa za kupunguza zile rakaa mbili kwa nne, basi faltakum taifatun, mjigawe makundi mawili. Ndio maana yake. Nyinyi mnaosafiri na mnaogopa msije mkavamiwa, hasa katika kijeshi jeshi hii, kwa sababu alikuwa katika vita, hata kama msafara wa kawaida, lakini mna hofu, basi mtajigawa makundi mawili, kama watu 100 aghlabu ndio msafara huo wa kijeshi, msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaamba Mtume, na wewe ukiwa umo katika msafara huo na ukabidi wasimamishie sala, basi kugaweni makundi mawili, kundi moja likae nyuma litazame maadui, kundi moja lisali na wewe. Sasa hapa ndo pagumu kidogo. Rakaa mbili isipokuwa magharibi Magharibi rakaa tatu, tena atachagua Mtume rakaa mbili atasali na hili kundi la mwanzo, rakaa moja hajasali na lile, au rakaa moja atasali na hili, rakaa mbili atasali, nategemea. Lakini hizi rakaa mbili za kupunguza, Mtume atakaa kule, Allahu akbar, adhuhuri yo kasran, Allahu akbar, na wote kule linalinda lile kundi moja kule liko nyuma kule linalinda. Atasali rakaa moja, akishamaliza rakaa moja, rakaa ya pili wale wanajeshi wake watasali kivyake vyake, atamaliza mmoja mmoja haraka haraka. Yeye atasimama juu, ataleta subhanallah au atakabbir mpaka wale watakaa tahiyatu wenyewe. Mtume bado au imamu bado amesimama. Wakesha toa salamu, imamu kayupo pale pale, kasali nao rakaa moja, rakaa ya pili wamemaliza wenyewe. Litakuja kundi la pili, aya itasema sasa hivi wale watakwenda kuchukua mahala pa kulinda. Kundi la pili litakuja kabarofu hapo, watahirimia mtume au imamu ana rakaa ya pili, wao wale walioingia rakaa ya mwanzo, wale wa mwanzo wamemaliza wenyewe rakaa ya pili, hawa wanaanza rakaa ya kwanza kwa imamu, rakaa ya pili atasali nao kwa rakaa ya pili, wao wako rakaa ya mwanzo. Akishafika chini atakaa pale pale kama alivyosimama kwa subiri. Wale akishakaa kitako kwa rakaa ya pili, wale watamaliza wenyewe rakaa ya pili, watatoa salamu na Mtume Muhammad. Kundi la mwanzo limepata takbiratul ihram na kundi la pili limepata salamu na Mtume Muhammad. Wote wamefaidika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo sala ya vita au sala ya hofu. Tuisome. Wa idha kunta fihi, na we Muhammad ukiwa uko na wao, fa aqamta lahumus salata, ukawasimamishia wao sala, wewe ndo imamu, basi faltakum taifatu minhum ma'aka, wasimame kundi moja pamoja na wewe, mtasali kwa rakaa moja, wewe utasimama hivyo hivyo ile rakaa moja, Allahu akbar, kwa kumaliza ya pili utabaki hivyo hivyo Muhammad. Wao watamaliza mwenyewe mwenyewe haraka haraka, watarukuu, watasujudu, watakaa tahiyatu, wakesha hao watatoa salamu moja moja. Hapo litakuja kundi jingine lile lilokuwa halijasali, ndo hapa faltakum taifatun minhum ma'aka, lisimame kundi moja pamoja na wewe, walyakhudhu aslihatahum, wachukue silaha zao, wajue kwamba wale wakija wanasali, lakini na silaha wanazo wale, mikuki, panga. Fa idha sajadu, kama watasujudu, falyakunu min waraikum, lile kundi lilokuwa halijasali lile liwe nyuma yenu, linatizama kule. Je, wanakuja wale? Hataki maliza mmoja mmoja, mtume atabaki pale pale au imamu atabaki juu. Waltati taifatun ukhra lam tusallu ma lam yusallu, watatoa salamu, watakaba ofu. Wale watakuja kupanga safu, mtume ataendelea au imamu ataendelea na rakaa ya pili, wao ni ya mwanzo. Ndo falyati taifatun, basi lije kundi nyingi, falyatu taifatun walyati taifatun, lije kundi jengine, ukhra ndo jengine, lam yusallu, hawajasali, falyusallu ma'ak, na wao wasali pamoja nao. Watasalije? Wale washaondoka, ile rakaa ya pili wamemaliza mmoja mmoja, wakeshaondoka wanakuja wale wanapanga safu, imamu au mtume yuko pamoja na hawa kwa rakaa ya pili, wao rakaa ya mwanzo.
Ataiendesha ile rakaa ya pili. Akifika Mtume hatosimama. Akiwa hakusimama, wao watasimama, watamaliza rakaa ya pili, watakaa kitako na Mtume au na imamu, atatoa salamu. Wa kwanza wamepata takbiratul ihram, wa pili wamepata salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hiyo waliyati taifatun ukhra, lije kundi jengine, lam yusallu, hawajasali wao, falyusallu ma'ak, watasali pamoja nawe, kwa maana lile kundi la mwanzo limeshamaliza kusali. Waliyakhudhu hidhrahum, wachukue hadhari yao, wawe na hadhar, wa aslihatahum, na silaha zao. Waddu, wanapenda wale makafiri, wadda ni kupenda, waddu wadda wadda alladhina kafaru, waddu kwa wengi, lakini wadda kwa sababu alladhina kafaru, wanapenda wale makafir. Lau takfuluna, lau mngezisahau sahau mkaziwekaweka, an aslihatikum, zile silaha zenu, mizigo yenu na silaha mkaziweka pale mkenda kusali, wa amtiatikum, na mizigo yenu, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wakaja wakakuvamieni mvamio mmoja tu. Wanapenda hilo, lakini wakiona hakuendeki, anaosali na silaha, asiyesali na silaha, ndio kuna kuendeka kule. Hii ndio alifahamishwa Mtume namna ya kupigana wakati wa sala. Waliyati taifatun ukhra, lije kundi lingine, lam yusallu, hawajasali, falyusallu maaka, wataunga wao sala yako kwa we raka ya pili, wao raka ya mwanzo. Waliyakhudhu hidhrahum, wachukue hadhari zao, wa aslihatahum, na silaha zao. Wadda alladhina kafaru, wanapenda wale makafiri, wanatarajia wale makafiri, lau takfuluna an aslihatikum, lau mngezisahau mkaziwacha silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu, fayamiluna alaikum mailatan wahidatan, wakaja wakakuvamieni mvamio mmoja tu, hilo analipenda. Wala junaha alaikum, hakuna ubaya kwenu, in kana bikum adha, kama mnakuwa na uzia au udhia nini, min matari, kama kuna mvua, maguo ya chaba chaba, au kuntum mardha, au mkawa wengine mna ugonjwa ugonjwa, antadhau aslihatakum, kuziweka hizo silaha. Lakini bado wengine wakamate silaha. Wewe uliokuwa mgonjwa unaweza ukaweka silaha yako. Wakhudhu hidhrakum, chukueni hadhari zenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, inna Allaha a'adda lilkafirin, amewaandalia wale makafir adhaban muhina, adhabu ya unyonge, ya udhalilifu kwa wale makafir. Fa idha qadaytumus salata, mkeshamaliza sala za vita, hakuna vita kama sasa hivi hakuna vita, basi fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu na sala zenu ziwe za kawaida, qiyaman wa qu'udan, hali ya kusimama na hali ya kukaa, wa ala junubikum, na hali mmelala kwa ubavu ubavu. Umelala pia unaweza kumtaja Mwenyezi Mungu. Wanasema hapa inategemea hali ya huyo mgonjwa, lakini sala lazima. Hizi aya zinatuambia kwamba sala haina udhuru. Adharu salati ithnaini, nyudhuru za sala ni mbili tu, kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Adharu sala ithnaini, nyudhuru za sala ni mbili. Annaumu, kulala mpaka muda ukakupita. Na hapa pia wanazuoni wamesema sio umelala baada dakika 10 kuingia adhana. Kulala baada dakika 10 kuingia adhana bado hujasameheka. Umelala kailula mathalan saa 8 na umechoka, inakuwa hali yako, ukaja ukaamka magharibi na kweli kweli ulilala pale, una udhu wa sala. Sio baada dakika 10 adhana, anajipumzisha kidogo, ikiadhiniwa nende, ikikupita imepita hiyo, huna udhu. Adharu salati ithnaini, nyudhuru za sala ni mbili. Annaumu, Kulala, wanisyan, uko macho lakini makazi iwe makazi si unatupa njia, si tuko magazini, hamna njia mpaka uwe annaumu wanisyan, na umesahau kabisa. Mfano aghlabu yako ikiadhiniwa tu unasali, ikiadhiniwa unasali tu, lakini siku ile ukashughulika shughulika, ukaja ukawa nimesali sikasali, nimesali sikasali, kumbe hujasali. Hapo itakuwa nisiani yako inakubalika, ndo annaumu wa nisyan hizo. Lakini kwa hali yoyote lazima usali. Ndo hapa anatuambia fa idha qadaytumus salata, wakati mkimaliza kusali, fadhkurullaha qiyaman, mtajeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mmesimama, wa qu'udan, na mmekaa kitako, wa junubu, wa ala junubikum, na juu ya mbavu zenu, kwa maana mmelala. Fa idha tma'anantum, na kiwa mtakuwa mmetulia, faqimu salata, simamisheni sala kama kawaida, kwa sababu inna salata, hakika sala, kanat, imekuwa hiyo sala, ala almu'minina, kwa Waislamu, kitaba mauquta, ni wakati maalumu zimeandikiwa hizo. Kwa aya mbili imo katika sura Isra, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layli innal hasanat yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidhakirin. Hizi ndio nyakati za sala katika aya mbili hizi. Kwa hivyo wakati ikimaliza sala, ikimaliza fa idha tma'anantum, mkiwa na kutulia sasa, hakuna vita, fa aqimu sala, simamisheni sala kama kawaida, kama zilivyo, kama nyakati zake, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala imekuwa kwa Waislamu ni imeandikiwa wakati maalum. Tumalize mpaka ukurasa huu. Wala tahinu, wala msilegee, msijilegeze katika nini? Fi ibtighai alqaumi, kwa kuwatafuta watu waliokuwa makafiri. Msiregee kuwatafuta watu waliokuwa adui zenu. Wala tahinu, msinyongeke, msiregee fi ibtighai alqaumi, katika kuwatafuta watu waliokuwa maadui zenu. Intakunu ta'lamuna, kama nyinyi mnaona mtapata maumivu, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wao wanayaona maumivu kama mnavyoona nyinyi maumivu. Watarjuna min Allahi, na nyinyi mnatarajia kwa Mwenyezi Mungu nini? Pepo. Ma la yarjun, wasiotegemea wao. Wa kana Allahu aliman hakima, amekuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye hukumu na anajua. Inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, hakika Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, tumekuteremshia juu yako kitabu Muhammad kwa kweli, litahkuma bainahum baina nnasi, ili wahukumie baina nnasi, bima araka Allahu, kwa yale aliyokuonesha, kwa yale aliyokuelekeza Mwenyezi Mungu. Wala takun, wala usiwe, lilkhainina khasima, kwa wale waliokhini usiwe wasaidizi wao, usiwe wenye kuwasaidia wale khasima, yani muina, usiwasaidie wale waliokuwa makafiri. Leo tukomee hapa kwa sababu tunakwenda mbali wengine, ila mtanipata kila Ijumaa. Nimeambiwa kila Ijumaa nije nichangamshe darsa, na darsa ndo kama tunapita, hatuna Jalaleni wala hatuna Fathul Qadiri wala hatuna Safwa hapa, tunapita mijaka tu, na inshallah hivi nilivyopita ni ndivyo. Kama utakwenda fungua Jalaleni utakuta haya haya. Kwa hivyo tutaonana Ijumaa insha Allah baada ya asiri penye uhai, na Ijumaa itakuwa mwezi 9, Ijumaa itakuwa mwezi 16, Ijumaa itakuwa mwezi 23, Ijumaa itakuwa sikukuu. Hapo ya sikukuu sio hiyo. Kwa hivyo kuna Ijumaa mpaka tarehe 23 hapa. Inshallah tutakuwa pamoja.
Na tutapita kama tulivyopita hivi katika sura hii.